Pia na wale wagombea sasa watulie, watulie wakati tunaendelea na mchakato. Unajua wagombea ni wengi sana, kwa hiyo kazi ya kuchambua ni kubwa, na sisi tunataka tutende haki na tuifanye kwa umakini mzuri. Kwa hiyo uteuzi wa mwisho utafanyika tarehe 28. Maandalizi ya mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea vizuri, na kikao cha mwisho cha uteuzi wa wagombea kitafanyika tarehe 28. Leo wengi walitarajia kwamba kamati kuu itafanya kikao chake na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wale watu waliogombea nafasi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kwenye kura za maoni. Kwa hiyo badala ya tarehe 19 ambayo tungefanya kikao leo, kwa hiyo tutafanya uteuzi tarehe hiyo 28.
Bana, umemsikia hapo CPA Amos Makalla kwa siku hii ya leo wakati anazungumza pale Dodoma. Kwa siku ya leo kuna mambo mengi zaidi ambapo yameweza kutokea. Utakumbuka ule mkutano mkuu wa wajumbe pia ulikuwa unafanyika leo. Yes, ulikuwa unafanyika leo kwa ajili ya kuweza kuendelea na mchakato wa kuweza kupata majina ya wale ambao ni wagombea ambao watapitishwa kwa siku hii ya leo. Utakumbuka kwa siku nzima, wiki nzima tulikuwa tunakusogezea pia taarifa mbalimbali kuhusiana pia na kinachoendelea. Wapo wale watu walikuwa wanasema fulani ameshaliwa kichwa, sijui fulani kakatwa hivi, huyu kaenda huku, huyu kakata huku. Sasa ile ilikuwa sio. Sasa hii ya leo imekuja kushtua watu zaidi baada ya kuona kwamba siku ya leo imeahirishwa mpaka tarehe 28 mwezi huu ndio mkutano au kikao hicho kitakaa rasmi kuendelea kuzungumza na kuendelea kukaa na kuendelea kukata pia majina ya watu. Sasa wengi wanasema kwamba hii kitu ambacho kimetokea kwa siku hii ya leo ni ile press ambayo ilifanyika ya Humphrey Polepole ya kusema kataa wauni na kusema ndani ya chama kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo sio mazuri, ambayo yeye mwenyewe kwa binafsi yake hakukubaliana nayo. Sasa kwa siku ya leo pia tumemsikia CPA Makalla amesema kwamba wagombea watulie, akaendelea akasema kwamba bado mchakato wanaendelea bana na mchakato, na akasema kwamba kikao pia kitaendelea kukaa tarehe ambayo imetajwa, ambayo kitakuwa ni kikao cha kawaida cha halmashauri, ambao sasa baada ya hapa, kabla ya tarehe 28, ukumbuke kwamba tarehe 26 wataita kikao kingine, kikao ambacho watakaa kwenda kuzungumza. Lakini pia akasema kwamba tarehe 28 pia ndio kikao hicho pia kitaenda kufanyika rasmi, ambacho kitakuwa ni kikao cha mwisho kabisa ambacho kitafanyika tarehe hiyo, ambayo amezungumza hayo bana katibu wa halmashauri kuu ya NEC itikadi, uenezi na mafunzo wa chama hicho cha Mapinduzi CCM. So unaweza kuona pia mapicha picha ambayo yanaendelea ndani ya chama. Wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza why imekuwa hivi, na press ile ya jana tunafahamu na tulisikia pia vitu vingi zaidi ambavyo viliweza kuzungumzwa, lakini pia kwa siku hii ya leo tumeona pia ahirisho hilo ambalo limeweza kutokea kwa siku hii. So wengi wanajiuliza kwamba Polepole ni kama kuna sehemu amepagusa au kulikuwa na mchakato kweli wa kuweza kupanga kuahirisha hili. So unaweza kuona mambo yako vipi, lakini sisi tuko kwa ajili ya kukufahamisha na kukuhabarisha taarifa na mambo mbalimbali. Kwa ukubwa zaidi, usisahau kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kukusogezea taarifa na habari mbalimbali. Mimi naitwa BM Mbasha.
Kusubscribe, kulike na kushare na kucomment BM Mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.